Nimeambiwa ya kwamba Kawe migogoro ya ardhi haitaki kuisha. Nilipokuwa mkuu wa mkoa tulihangaika nayo sana, na siku moja nakumbuka tulikata rufaa, tukaja hapa tukawa na mkutano na waziri wa ardhi wa kipindi kile, alikuwa William nani, tukitaka kuhakikisha tunaondoa migogoro ya nini. Sasa nimenongonezwa tena na mheshimiwa mbunge ya kwamba ndugu yangu, bado migogoro ya ardhi nini, sio cha Simba, sio DDC, sio wapi, kote huko Nyakasangwe bado migogoro. Sasa mimi sio afisa ardhi wala mimi sio waziri wa ardhi, lakini mimi ni msemaji wa chama kinachotawala. Ngoja niwatafute wenye mamlaka ya ardhi. CCM oye! Naomba mnisaidie kumtafuta waziri wa ardhi. CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. Na Samia ndiyo mwenyekiti wetu, analiongoza jahazi la chama. Oh, CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. CCM oye! Nisaidieni mpaka apatikane hapa, ashuki mpaka tumepata majibu. Ndugu zangu, wakati tunamsubiri kupatikana kwa waziri, awe naibu wake awe nani, katibu mkuu, wote watafutwe. Lazima tuwe na majibu, lazima migogoro ifike mwisho. Haiwezekani migogoro kila mwaka, migogoro ipo tu kila mwaka, wananchi wanateseka na nini? Hapana. La mwisho, wakati tunamtafuta waziri, wako watu wameamua kwa makusudi kupotosha, na wanachokipotosha.
Kiongozi.
Halo Mheshimiwa Waziri.
Naam kiongozi, habari mchana.
Njema tu, habari za majukumu?
Niko salama kiongozi wangu, naomba maelekezo.
Niko Bunju, nimekutana na wananchi wana malalamiko mengi.
Ndiyo.
Wewe uko Dar es Salaam, uko wapi? CCM oye! Wala msio na shaka. Uko Dar es Salaam, uko wapi? Mheshimiwa Waziri? Au kuna mtu anashikilia hapo mguuni eh?
Kaka.
Mheshimiwa Waziri,
Niko Dar es Salaam mwenezi.
uko Dar es Salaam? Halo?
Mkuu, si unipige simu ya kawaida maana simu ya WhatsApp inaingiliwa sana na simu nyingine.
Ah, basi ana shaka, ngoja nikupigie simu nyingine.
Naomba nipige simu ya kawaida.
Inabidi kuna siku tumtafute waziri wa mawasiliano. Hii mitandao ina shida gani?
Hapana mkuu, ndio utaratibu wa teknolojia.
Haya, ngoja nikupigie.
Halo?
Nakupata vizuri sana kiongozi wangu.
Mheshimiwa Waziri, niko Bunju. Umesema uko Dar es Salaam?
Ndio. Nipo Dar es Salaam.
Bunju huku kuna migogoro mingi mingi sana. Nafikiri wewe kwa kazi unaoifanya utakuwa umeshakutana nayo.
Ni kweli kabisa.
Sasa kama uko Dar es Salaam, sasa hivi saa ngapi jamani?
Ndio.
Kama uko Dar es Salaam sasa hivi ni saa 7. Mimi baada ya dakika 10 mkutano wangu hapa Bunju unaisha.
Ndio. Ndio.
Naomba tupishane. Mimi naondoka Bunju, wewe unaingia.
Sawa.
Kutana na mbunge, uende leo nikuone ukitoa kauli juu ya migogoro ya ardhi iliyoko maeneo haya.
Sawa mwenyekiti.
Tumeelewana Mheshimiwa Waziri?
Sawa, sasa hivi namwelekeza katibu MPS, nitafutie katibu. Namwelekeza katibu sasa hivi apange ziara, nitajiondosha baada ya dakika 20 kutoka ofisini hapa dakika 50, saa 8 kamili nitakuwa hapa.
Tunakutakia kila la heri. CCM oye!
Asante sana.
Dr. Samia oye! Tunataka mawaziri wa namna hii. Unaondoka saa ngapi?
Najiondosha sasa hivi ofisini, nimeshaelekeza nadhani by saa 8 baada kutoka hapa Kabunju nitafika mwenyekiti. Hata kama msafara, nitapanga msafara nitafika saa 8.
Nakutakia kila la heri. Mheshimiwa mbunge utaungana naye tupate kauli ya serikali juu ya migogoro.
Nitakutana na Mheshimiwa Gwajima. Sawa.
Ikiwezekana pangua pangua migogoro ile iishe, hata ukianza la mmoja miwili, angalau wananchi wakawe wawe na amani ya kwamba serikali ya CCM iko kazini. CCM oye! Haya, wanaotaka migogoro iishe naomba mikono yao juu. CCM oye! Mnataka maandamano, mnataka migogoro ishe? Eh? Chama kimesema Mheshimiwa mbunge utakutana na waziri, mwanze kuhangaika na hiyo migogoro, tupate majibu